Ya sauti ya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba sauti ya mabadiliko, imani ni mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Ni kwamba mtu mmoja aanze kuona kwamba mimi imani kwangu ni sauti inaweza kugeuza vitu ambavyo vimekataa kugeuka. Hiyo imani ikikaa ndani yangu, vitu ambavyo haviwezekani inawezekana kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na kitabu cha Waebrania 11. Waebrania 11. Waebrania 11. Karibu kwa msomaji, tutasoma mstari wa kwanza
Tasoma kitabu cha
hadi mstari wa 3.
Waebrania sura 11 mstari wa kwanza mpaka 3.
Utaenda mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4.
Nasemaje?
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Amen.
Amen. Utaongezea na mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Amen.
Amen. Tutashangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hiyo imani ni sauti ya mabadiliko katika maisha yako, katika maisha yangu. Maandiko yanasema kwamba ni vigumu sana kumpendeza Mungu bila imani. Ina maana mtu yeyote akikwambia anampendeza Mungu na anamtii Mungu, imani ikiwa haipo ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona Biblia inavyotuambia kwamba basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana imani ndani yetu ni uhakika wa yale tunayoyahitaji kwamba yapo. Na tena imani inakuwa bayana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mambo yasiyoonekana. Lakini leo nataka niongeze tena, imani ni uwezo wa kuwa na uhakika katika yale tunayotazamia. Ina maana ndani yako imani ni power. Imani ni mamlaka. Imani ni nguvu ya kuwa na uhakika ya jambo lolote unalolitazamia katika maisha yako. Unapojiandaa kufikia jambo lolote, kitu chochote, kufanya jambo lolote, imani ikipungua ndani yako, kunakuwa hakuna uhakika wa kile unachokwenda kukifanya ama wa kile unachokitarajia. Lakini imani inapoanza kuamka ndani, uhakika wa chochote utazamiacho ama utarajiacho unakuwepo. Utakutana kila mmoja wetu hapa ana jambo analolitazamia, ana kitu anachokihitaji, lakini ili jambo hilo liweze kutokea ni imani. Na imani ikipungua, hakuna uhakika. Na ili imani ije, inakuwaje sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza kwa jinsi ambavyo imani inavyokuja. Eti imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kule huletwa kwa neno la Kristo. Okay. Ni kwamba katika huu ulimwengu kuna imani za aina tofauti tofauti. Amen. Ni kwamba ukiwa msikiaji wa mizimu, utaamini juu ya mizimu. Ukiwa msikiaji juu ya uongo, maisha yako utaamini uongo. Ukiwa msikiaji juu ya kitu chochote, utaamini hicho kitu. Lakini ukiwa msikiaji wa neno la Mungu, utaamini juu ya ukuu wa Mungu, na miujiza itaanza zalika katika maisha yako. Unajua, muujiza unaotokana na imani ya Yesu Kristo ni muujiza ambao hauna majuto. Baraka zinazotokana na imani inayotokana na neno la Mungu ni baraka ambazo baadaye hazina majuto. Lakini kuna baraka nyingine zinakuja kutokana na ushirikina, kutokana na masharti ya kipepo. Hizo baraka baadaye zina majuto. Na hizi ndo baraka watu wengi huzitafuta na watu wengi huziendea. Na ili mtu afike kwa level ama viwango vya kusema naenda kumsacrifice, naenda kumtoa mwanangu, ni kwamba ameamini. Haleluya. Sasa mtu anapofika kwa viwango vya kwenda kufanya maagano katika ulimwengu wa giza ili apate mali, ili apate utajiri, ni kwamba mtu huyu ameamini tayari juu ya hizo nguvu za giza, juu ya ulimwengu wa giza, kwamba mafanikio yake ni katika ulimwengu wa giza. Lakini anaamini juu ya vitu ambavyo baadaye vitakuja kuleta matatizo katika maisha yake. Lakini nimesema hapa kukushauri kwamba njoo katika uwanda wa imani utokanao na Yesu Kristo. Baraka zitakazokuja ni baraka ambazo hazina majuto, ni baraka zinazotajirisha, ni baraka zitakazoinua vizazi hadi vizazi. Kuna vitu unahitaji kuvifikia. Utavifikiaje? Utakuwaje? Ili uweze kuwa, lazima uamini katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imani ninayozungumzia ni matumaini ambayo kwayo Mkristo anatakiwa kugonjea yale yote aliyoahidiwa na Mungu. Unaelewa kwamba wewe haukuzaliwa ili uje uteseke, haukuzaliwa ili uje udhalilike, lakini kitakachokufanya uishi kusudi la Mungu. Sikia, Mungu katika kumuumba mwanadamu, namba moja, amemuumba mwanadamu ili amtumikie. Maanake nini? Amsifu na kumwabudu Mungu. Na ndio maana katika moyo wa mwanadamu umegawanyika katika sehemu tatu, na ile sehemu moja ni kuu, ni sehemu ya dhamiri safi. Haleluya. Ile sehemu ya dhamiri ndio sehemu ya ibada, na hilo eneo imechukua karibia sehemu nusu ya sehemu ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba unaona katika kumuumba mwanadamu, Mungu alijua ndani ya moyo wa mwanadamu jambo la kwanza special kwa ajili ya mwanadamu ni ibada.
Na ibada inapokufa, kila kitu kimekufa katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana baada ya kumweka mwanadamu katika bustani ya Eden, alikuwa anakuja kumtembelea kila jioni. Kwa nini? Ili aweze kuzungumza naye. Alikuwa anafanya naye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii imani inapokuwa ndani yako, tayari ndani yako patakuwa nafasi ya ibada. Unajua kuna watu wanapenda Mungu, lakini wakifika ule muda wa ibada wanasikia hawana furaha ya ibada. Tayari vita katika ulimwengu wa roho vimeshaanzishwa, kwa sababu huyu jamaa anaonekana akiwa na ibada nzuri, akiwa na amani, akiwa na furaha ya ibada, vitu vitafunguka katika maisha yake. Lakini ili shetani aendelee kuya control maisha yako, anakunyima uhuru wa ibada, anaondoa ndani yako uhuru wa ibada. Acha nikwambie mwana wa Mungu, siku kisikia kwamba ndani yako unaenda ibadani kwa kufosi, elewa kwamba vita na changamoto imeanza katika maisha yako. Lakini ukiona ule uhuru, ikifika muda wa ibada unakosa raha, unajisikia kukimbia madhabahuni, unasikia kuwahi kanisani, jua kwamba kuna miujiza inaanza kutokea katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Anasema ni uwezo, ni mamlaka, ni matumaini ambayo kwayo mwanadamu anangojea yale aliyoahidiwa na nani? Na Mungu. Ina maana bila imani huwezi kusubiria muujiza wa Mungu. Bila imani huwezi kusubiria utajiri unaotoka kwa Mungu. Bila imani nayoizungumza hapa, baraka utakazosubiria ni baraka za mapepo. Sijui kama unanielewa. Bila imani nayoizungumza hapa, huwezi kusubiria yule mume mzuri wa ndoto za maisha yako unaitamani mpate. Kama unatarajia mume wa ndoto za maisha yako, lazima uwe na imani ambao ni uwezo, ambao ni mamlaka inamwezesha mwanadamu kufikia matarajio yake. Sasa sijui wewe unatarajia nini katika maisha yako. Maana hii sauti ikipotea, hii sauti inayoizungumzia hapa ikiondoka, unabaki kwa wasiwasi. Haujiamini kwa ajili ya kile unachokisubiria, kwa ajili ya kile unachokitegemea, bali utaanza enda kwa kufosifosi bila kuwa na uhakika. Na mtu asiyekuwa na uhakika, sikia, ukiwa njiani naona uhakika na hiyo njia unaendea kwamba unaenda sehemu fulani, jambo la kwanza unaweza kusimama kumuuliza mtu yeyote njia. Jamani, hii njia inafika sehemu fulani. Yule mtu kama hajui hiyo njia inaenda wapi, akiwa anafahamu ni njia nyingine ndio inaenda sehemu fulani, hata kama sio hiyo njia, akikwambia hii ndiyo njia inaenda sehemu fulani, hata kama hii uliyokuwa unaipitia ndio inaenda eneo fulani, lakini kwa sababu huna uhakika, akitokea mtu anakuongoza njia nyingine kwamba hii ndio inaenda sehemu fulani, utaacha njia sahihi, unapita katika njia nyingine. Ndivyo hivyo sisi watoto wa Mungu tusipokuwa na imani, tutakutana na watu watakaotuongoza vibaya, kwa sababu imani ni uhakika wa kule tunakoenda. Imani ni uhakika wa yale tunayotazamia. Ndio maana tunahitaji kuwa na imani, sababu ukiwa kwenye njia ukiwa na uhakika, hata mtu akwambia njia inaenda sehemu fulani, utasema naifahamu. Ndivyo hivyo, ukiwa na imani, kikitokea kitu chochote, jambo lolote linalotaka kutoka kwenye mstari, imani itakupa uhakika. Utasema huu ni udanganyifu, natakiwa kupita hapa, natakiwa kwenda hivi, na ndipo utaona ushindi utaendelea kutokea katika maisha yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee hawakushuhudiwa kwa umri, hawakushuhudiwa kwa miaka, walishuhudiwa kwa hiyo imani na kupata kibali cha Mungu. Ni mstari wa pili. Kilichowashuhudia wazee wetu na kuwapa kibali mbele za Bwana ni imani. Unanisikia?
Wakati Balaamu amemaliza kuajiriwa na Baraka aende kulaani taifa la Mungu, wanarudi, Balaki anamwambia Balaamu, mimi nimekuleta, nimesacrifice vitu vyangu ili uje ulaani taifa hili, kuliko kulaani umebariki. Akasema itawezekanaje? Mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye ana kibali cha Mungu, siwezi kumlaani. Kwa hiyo imani inakupa nini? Kibali mbele za Mungu. Imani ikisha kushuhudia inakupa kibali mbele za Mungu, na ndipo utaona wachawi watainuka, maadui watainuka, vikwazo vitatokea kwa sababu ya imani. Kibali cha Mungu kitakutetea, kibali cha Mungu kitasimama. Kwa hiyo mwana wa Mungu, imani ndani yako ni mamlaka. Imani inapiga maadui, imani inashinda vishawishi, imani inaangusha magonjwa, imani inaharibu kila changamoto inayotokea katika maisha yako. Hawakukubalika kwa imvi, kwa nywele zenye imvi, hapana. Na ndio unasikia mhubiri alikuwa anadai anasema, heri kijana maskini anayepokea maonyo ya Mungu kuliko mfalme mzee mpumbavu. Hakusema tu mzee, kuliko mfalme mzee mpumbavu. Ina maana huyu kijana ni maskini, lakini yeye ni bora kuliko mzee mfalme mpumbavu asiyesikia maonyo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni kwamba anaweza kuwa ni kijana ni maskini, anaonekana ni zaidi kuliko mzee mpumbavu asiyepokea nini? Kwa sababu huyu ni kijana ni maskini, kwa sababu anapokea maonyo, anapokea shauri kutoka kwa Mungu, atatoka mule gerezani, atakuja kutawala. Ni kwamba imani, ukiwa na imani, haijalishi unakaa wapi, haijalishi we mahali unakaa, nyumba yako ndo mwisho ya makazi ya watu wengine. Ukiwa na imani, kuna matumaini bado. Maana hiyo imani ni power ndani yako. Maana hiyo imani itakuorient, itakuonyesha, itakuelekeza, itatoa orientation ya kule unakotakiwa kuenda. Unajua maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua ikipoteza mwongozo, kila kitu kimepotea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sikiliza, anasema kwa imani Habili aliweza kutoa sadaka bora. Imani haituongoze tu katika kutoa sadaka, lakini imani inaweza kutuongoza pia katika kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaweza kutuwezesha, inatuongoza nini tufanye na nini tusifanye mbele ya Mungu. Kwa chochote kinachotaka kuleta hasara kwenye maisha yako, imani ikikaa ndani yako itakupa ufunuo, itafunua macho yako, itafunua ufahamu wako, inakwambia no, unachotaka kufanya sio, unachotaka kukitenda hapana, sio. Unajua unachokisikia sasa hivi kinaenda kuyaleta mabadiliko katika maisha yako. Maana unapoendelea kusikia kuna vitu vinaumbika ndani yako, na kama kuna kitu kinaumbika kitazalisha miujiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe angalia ni mara ngapi unafanya na kupata shida. Lakini imani ikiwa ndani yako ni sauti nyembamba isiyozuilika ambayo ina power kuliko mlipuko wa bomu. Imani ni sauti ndogo ndani ya mwanadamu inaofanya kazi, inaosikika kuliko mlipuko wa aina yote hapa chini ya jua. Maana imani inapoanza kusikika ndani yako inaanza taratibu, lakini itakapoanza kuleta matokeo ni mshangao utakaotokea katika ulimwengu wote, na watu wote watakutambua, watu wote watajua we ni nani. Ndio maana nakuombea kwa Mungu, jitahidi kuwa na imani.
Imani ikizalika ndani yako, vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwenye imani huwaga anajiepusha na vitu visivyokuwa na faida kwake. Maana hiyo imani itakuonyesha kwamba hapa una lose time. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuonyesha hapa muda wako unapotea. Hapa muda wako unaenda bure. Achana na njia hii, achana na mambo haya, fanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini watu wengi waga wanasema ningejua? Ni kwa sababu ya imani. Imani ikicheza hautajua ufanyeje. Haleluya. Lakini sasa mtoto wa Mungu, wewe ulioko hapa unahitaji imani kuongezeka ndani yako. Lakini ili imani iongezeke ndani yako, utafanya nini? Hata wanafunzi kuna wakati walitamani imani yao iongezeke. Sasa wewe, inawezekana wewe ulioko hapa, wewe unayenisikiliza, unataka imani yako iongezeke. Naleta tena swali, utafanyaje ili imani iongezeke ndani yako? Na unajua hakika imani itakapoongezeka ndani yako, miujiza itatokea. Imani itakapoongezeka ndani yako, vitu vilivyokufa vitafufuka. Sasa utafanyaje? Utafanya nini ili imani iongezeke? Hello? Mwambie huyo karibu yako, utafanyaje ili imani iongezeke? Sasa sikia kitu ambacho unaweza kukifanya. Utakapotambua kwamba nimeokoka na kwa kuwa nimempokea Yesu Kristo, ninatakiwa kufurahia wokovu nilioupokea. Kila siku unafurahia kuokoka kwako, imani itaanza kukua ndani yako. Ni kwamba kitu kinachoongeza imani ndani ya maisha ya mwanadamu, namba moja ni kufurahia wokovu. Yaani unakuwa na furaha kwa ajili ya kumpokea Yesu, kwa ajili ya kumfuata Yesu. Yaani unaringa kwa ajili ya huo wokovu. Kuna watu hawafurahii walichokipokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, utakapoendelea kufurahia wokovu, utajikuta imani inaongezeka ndani yako. Mungu nafurahi kwa kuniokoa. Oh Jehova, najisikia furaha sana. Umeniokoa, umenipendelea, nimeokoka. Kuokoka ni furaha. Utakapoanza furahia wokovu, utasikia mamlaka ndani yanashuka, utasikia nguvu ndani inashuka, utasikia uwezo ndani yako unapita, utasikia ujasiri ndani yako unapita, na utajikuta imani inakuwa, imani inaongezeka katika mikutano na katika watu wote Yesu aliyokuwa anawaponya. Imani iliyokuwa ndani ya Yesu ilikuwa inasaidia kuponya watu, na ndio maana alikuwa akiwaambia wengine, imani yako imekuponya. Lakini ukikaa, sijui kama kuokoka huku, sijui nilifuata nini huku. Hebu imagine, sikiliza. Hivi kuokoka kweli kuna faida gani? Kwanza kuna vitu nazuiliwa, napoteza muda. Hebu can you imagine imani itashukaje? Itakufa. Imani itapotea. Kumheshimu Mungu kutakuwaje? Uko kwenye hao mawazo, afu uambiwe, hey, twende kanisani. Utokee kwa mtu wa namna hiyo, ameshaanza jitamke, hivi niliokoka kwa nini? Hivi nilifuata nini huko? Alafu itokee bahati mbaya uje una kiherehere, una mihemuko, mwambie, ndugu yangu habari, Bwana Yesu asifiwe. Twende kanisani leo. Atakukata kwanza jicho. Atakwambia una shida gani? Kwani kanisani ni kufosiana? Hebu siende kanisani.
Wa majibu anayoyaongea. Lakini imani ikishaanza kukua ndani yako, sikia, asikudanganye mtu, kuna vitu vitabadilika tu, kuna mambo yatatokea tu. Hebu jaribu kuamini juu ya kitu kisichowezekana. Ujitoe ufahamu kabisa, useme naingia ndani, naingia kwenye imani, naamini juu ya muujiza huu na utatokea. Utaona utatokea tu. Tatizo bado unajaribu jaribu. Unasema acha nijaribu mwezi huu nione kama mambo yatakuwaje. Nataka kuwa serious. Hapo bado Mungu anaona kwako bado kuna kitu akijaripuka. Alo, kama unanielewa inua mkono juu namna hii. Inua tu mkono wako juu namna hii. Kama unanielewa inua mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii. Hallelujah, hallelujah. Ni kwamba tuna silaha ndani yetu iwezao kuangusha falme zote ambazo zimeinuka kupigana na maisha yetu. Lakini hiyo silaha hatujaifahamu. Tuna silaha ndani yetu na imeachiliwa, na kila mtu amepewa hii silaha. Lakini hii silaha watu wengi hawajaitambua, na hii silaha inaitwa imani. Halo. Hivi kuna mtu hapa anafurahia kwa sababu ya kuokoka kwake, kwa kumjua Mungu kwake? Kuna mtu ambaye ukimwambia hivi unafurahia, atakwambia ndugu yangu, wokovu ni shida. Wokovu tunatukanwa, sio mchezo. Hapana, mwambie wokovu ni amani, kuokoka ni furaha, kuokoka ni kitu cha tofauti, kuokoka ni jambo la kipekee. Utakapoanza furahia hayo, utaona maisha yako yatabadilika. Lakini sasa utafurahiaje wewe bado hakuna kona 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 kona, unajua mwenyewe. Sikia, imani ikianza kukua, kuna kona ukiipita utaisahau. Sio kwa sababu haukutakiwa kuipita, lakini imani ikiingia utapita hiyo kona. Haleluya. Sio wewe, sio uwezo wako, lakini ni uwezo wa kile kilichomo wapi? Ndani, kitakufanya uisahau kona, upite. Sema, Baba niongezee imani. Baba niongezee imani. Unajua imani, ukipoteza imani, tamaa inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu ambaye tamaa inaingia ndani yake, mwisho wake ni kuzalilika. Hivyo unanielewa vizuri? Mwisho wake kuzalilika. Unajikuta unapoteza heshima mahali ambapo usingepoteza heshima. Mtu mwenye imani, kaa mwamini Mungu. Juu una tatizo ni ngumu kabisa uelewe. Amini. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili 10:13 anasema pamoja na kujaribiwa kwenu nitafungua mlango wa kutokea. Ina maana unajaribiwa, lakini bado Mungu anao namna nyingi ya kufungua mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Sasa wewe bado haujaamini kwamba Mungu anaweza. Sikia, kuna kipindi Ezekiel kabisa anapita kwenye nyakati ngumu sana. Anasema ni ngumu. Mungu akamwambia Ezekiel, pale ulikokuwa unatafuta njia uliona hapana njia, lakini rudi pale pale. Pale pale ulikotafutia na ukakosa njia, rudi. Na akaambiwa ni pagumu, wewe toboa, na utakapotoboa utaona njia. Ezekiel akaenda akaanza kutoboa, na alipotoboa kumbe pana njia ilikuwa imefichama. Kuna sehemu kuna njia yako umeona ni pagumu, na hapo hapo pamefichama. Kwa imani tutarudi tena na mlango utafunguka. Kwa imani tutarudi tena njia. Eti akasema kumbe pale palikuwepo na njia, lakini baada ya kutoboa nikaiona njia. Kuna mahali kuna njia. Huwezi kutoboa bila imani. Halo? Usichoke kumwomba Mungu, kwani yeye anakusikia. Kuna wakati na muda usiozani, kila jambo lina majira yake. Usichoke kumwomba Mungu, Kwani yeye anakusikia. Kuna wakati na muda usiozani, yeye atakujibu tu. Simama umwabudu Mungu, simama umsogelee Mungu, ujitwike, umsogezee fadhaa zako, ataanza kuyabadilisha maisha yako. Na unapoomba, amini kile umekisogeza mbele ya Mungu. Mungu amejibu, Mungu ametenda. Haya mengine yote ni kelele, ni kelele. Acha kusikiliza hizo kelele, futa hizo kelele, upige hatua, utayaona mabadiliko. Yamkini kuna mahali unapita huwezi kuwaelezea watu, mpelekee Mungu, ataleta utofauti, utapata mshangao, utaona utofauti. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fanya hivi, jitahidi useme nataka niamini, nataka nifanye kitu cha imani, alafu uingie useme Bwana ninakuamini. Nakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego walipoonyeshwa tanuru la moto, wakasema Bwana, kama ni kufa tufe, na kama ni kupona tutapona, lakini hatutaacha kukuamini wewe na kuanza kuinamia miungo na kuanza kuiabudu sanamu. Kama tutakufa sawa, kama tutapona sawa, lakini hatutaacha kufanya nini? Alafu pige hatua. Watu watasubiri kufa kwako, lakini watakuona unaishi. Watu watasubiri kudhalilika kwako, lakini watakuona unaishi. Watu watasubiri kuaibika kwako, watakuona unapewa heshima. Nataka nione mtu ambaye atabadilika. Na utakapobadilika unaingia kwenye imani, hata kama hautataka kutuambia, lakini kazi ya imani inajitambulishaga yenyewe. Ukiingia kwenye imani, kuna vitu hata uvifiche vitaonekana tu. Hata wanadamu wafiche, wachawi wafiche, watu wafanye matambiko, yenyewe vitapenya tu, vitu vitatokea. Nani alikwambiaga matokeo ya imani yanafichwa, yanapotezwa na wachawi, yanapotezwa na washirikina? Hapana, hapana. Haleluya. Mwambie aliye karibu yako hapana. Mwambie tena hapana, haijawahi kutokea. Haleluya. Jiambie, gusa kifua chako useme, e nafsi yangu, usitishike tena, usiogope tena, usiogope tena. Sikiliza, imani itafanya watu wajenge madhabahu za kipepo kwa ajili ya kukulaani, na itashindikana. Narudia tena, ukiwa na imani wataunganika hata wachawi 10 kuyalaani maisha yako, haitawezekana. Haitafanya nini? Haitafanya nini? We ni sababu tu haujapiga hatua. Angalia katika kitabu cha Hesabu 23. Hesabu 23. Tusome hapo usikie. Hesabu 23. Tusome hapo usikie. Unajua mtu akikosa imani anaanza kumchezea Mungu. Mimi ninaona kuna watu watakuchezea na wataibika. Mimi naona kuna watu watajipa mamlaka ya kushindana na wewe, lakini watakwenda kuaibika. Ninaona kuna watu watakuwa na usubutu wa kukunenea maneno mabaya, lakini watakwenda kuaibika, kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa level yao. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee sura ya 23 mstari wa kwanza.
Nitasoma Hesabu 23 mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7.
Ndio.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndio.
Mstari wa 3.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapo jinsi neno la Mungu linavyosema? Ni kwamba huyu Balaki akamwajiri Balaamu, na wakaja wakajenga madhabahu saba. Na hii madhabahu saba wanatoa sadaka ng'ombe dume na kondoo dume kwa kila madhabahu. Haleluya. Ni kwamba wanafanya hivi ili waweze kulaani watu wenye imani kwa Mungu, watu wanaotembea kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana niko nasema hapa kwamba kuna watu wataingia gharama ili kuharibu maisha yako, lakini hawatayaharibu maisha yako, bali watayainua maisha yako. Kuna watu wataingia gharama ili kuchafua maisha yako. Nasema maisha yako hataharibiwa kamwe, maisha yako hatachafuka kamwe. Niko nasimama hapa kutabiri juu ya maisha ya mtu mmoja, kamwe yaliyofanyika yametosha. Ni wakati wa kuinua imani, maana imani haitaruhusu tuzalilike, imani haitaruhusu uchezewe. Na anayechelewesha maisha yako nampa pole, maana saa ya kutoka, ya kuinuka, saa ya kupiga hatua kimaisha imefika. Nasema imefika. Kuna watu wengine wanakubali, wanalipa pesa, wakae vikao, wanunue bia, wakae sehemu ili wajadili kwa ajili yako jinsi ya kukutenda ubaya. Na tabiri nikisema watakaa, watatumia gharama, hawatafanikiwa kamwe. Watafanya kila watakachokiweza, hawatafanikiwa kamwe. Eti anamwajiri, wanajenga madhabahu, wanatoa na sadaka ili walaani taifa. Haitawezekana wewe kulaaniwa na mwanadamu, haitawezekana wewe kupigwa na mwanadamu, haitawezekana wewe uzalilishwe na mwanadamu, haitawezekana wewe kwa tabia zao uzalilike, bali utatoka mshindi. Mwanadamu ni nani atengeneze mikakati ya kukulaani wewe? Atengeneze vimaneno maneno ili akuchafue wewe? Yule anayetaka kukuchafua atachafuka. Yule anayetaka kukuharibia ataharibiwa yeye mwenyewe. Nani amekwambia kwamba watu waliosimama katika imani wanaharibiwaga na kila mtu? Sikia, sio kila mtu atainuka kukuharibia wewe, bali atakayeinuka kukuharibia ataharibiwa yeye kwa jina la Yesu Kristo. Sikia, kuna watu watakuharibia na wajui, wanaonekana ni wapendwa. Haleluya. Achana na focus na Mungu. Kuna marudio, kuna matokeo watayaona. Kuna wengine wanalala usiku. Yaani kuna watu ni watu wa tofauti, wakilala wanakunenea mabaya. Yule ataona, atajijua, akiamuka, nimeamuka, hatimaye leo nimeamuka, Mungu wangu atamwonyesha. Wewe unayeshindana na wewe, haujui huenda kiwango chake cha imani kiko juu ya cha kwako. Unachosubiria ni aibu. Achana naye. Kwani umeshikosa mambo ya kufuatilia jamani? Nasema achana. Usishindane na mtu jamani. Hujui yule unayeshindana naye ana upendo gani na Mungu wake. Sikia, the way unavyoendelea kumpenda Mungu, the way Mungu anavyoendelea kukupenda na kuprotect maisha yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Upendo uliomo ndani yako kwa Mungu, huo huo upendo ndio upendo ulioko kwa Mungu kuja kwako. Kwa hiyo kama Mungu ana upendo kuja kwako, kuna watu watakuja hawatafanikiwa. Sikia tu Yohana anavyosema 3:16. Kwa hiyo akaona ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee. Baada ya kupenda ulimwengu, akamtoa mwanae ili kila atakayemwamini afanye nini? Aokoke, awe na uzima. Haleluya. Ni kwamba unapompenda Yesu, anaona mapenzi aliyoyaachilia kwako, umeyakubali, umempenda. Sasa naye anashuka kuanza kuprotect kila mtu atakayekuja kukugusa, anapigana naye. Lakini haya yote hutafanya bila imani. Imani ni sauti ya mabadiliko.
Ni kwamba hii sauti ya mabadiliko tunaizungumza ni imani, na imani itakapoingia mabadiliko yatatokea, utofauti utatokea. Sikia, anza kuplan. Sema kuanzia leo maisha yangu yanaenda tembea hivi. Kuanzia leo sitaki tena haya. Kuanzia leo naanza kutembea kwa namna nyingine. Sikia, mambo yatatokea tu, vitu vitaonekana tu. Sikia, ni wangapi walifanyia uchawi na wakafanikiwa? Tatizo lako ni kwamba unaamini tu wachawi. Tatizo lako, yani ukiona hata mjusi, nabii, niangalizie kama hili sio pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mdada tulikuwa tunamwombea, yani akiona hata inzi anapiga simu, nabii amekuja tena. Jamani, inzi Dar es Salaam na inzi, kwa kweli uone inzi useme ni wamekuja. Inzi si mnafahamu wenyewe. Akiona mjusi simu, nabii wamekuja kwa njia ya mjusi. Hapana, mjusi ni kiumbe. Kuna mjusi wengine wamewekwa kwenye nyumba kula umbu jamani. Yaani ukiona mjusi anatafuta umbu, wamekuja tena. We imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako, shangilia kwa makofi. Unajua wenyewe tunajiregeza, na hivi vitu ndio vinatufanya tukose uhakika wa kwenda kumwabudu Mungu. Hivi vitu vinatunyima uhuru wa kwenda kufika mbele za Bwana na kuanza kumwabudu Mungu. Eti Joshua kuhani mkuu alikuwa mbele za Bwana, shetani amechakaza mavazi, amepigana naye. Joshua kaamini kwamba pamoja na kuchakazwa mimi nipo mbele za Mungu. Muda si mrefu Bwana akasema imetosha, stop shetani, na ukemewe, ondoka, toka karibu na Joshua kuhani mkuu. Mvueni Joshua mkuu mavazi yaliyochakaa, mumuvike mavazi ya thamani nyingi. Sio mavazi ya thamani tu, muvikeni mavazi ya thamani nyingi. Kuna mahali unapitia, imani yako ikiendelea kuwa kubwa, kuna thamani kubwa, kuna mavazi ya thamani, kuna heshima ya kipekee inakwenda kushuka katika maisha yako. Kujaribiwa haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Mungu anaangalia imani yako ikoje. Kuna wakati thamani nyingi inakuja. Muvikeni mavazi yenye thamani nyingi. Sikia, vua yaliyochakaa mkamvike mavazi yenye thamani nyingi sana. Mungu akubariki ukavikwe mavazi yenye thamani nyingi. Mungu akutendee, akupe thamani nyingi, akupe vitu vyenye thamani nyingi. Chochote utakachopewa kiwe cha thamani. Mungu akutendee mema. Watu walipata majumba na upate jumba yenye thamani nyingi sana. Kuanzia sasa utakachokipata kiwe cha thamani. Unajua Penina aliwahi kupata watoto, lakini Ana alipokuja kupata mtoto, alipata mtoto mwenye thamani kama wa Penina. Alipata mtoto mwenye thamani nyingi kuliko watoto wa Penina. Penina alikuwa na wengi, lakini Samuel alipokuja alifunika. Hivi hatujui hata majina ya watoto wa Penina jamani. Mnawafahamu? Unafahamu majina ya watoto wa Penina? Wasomaji wa Biblia. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu Bwana anakwenda kukifanya kwa ajili ya imani ndani yako. Kitaandikwa, kitajulikana. Yani utakuwa hujasema, utakikuta mitandaoni kesho. Utajiuliza nani kaweka? Sababu umemsogelea Mungu. Umezidi kupambana, umezidi kutumia bidii, umezidi kumshikilia Mungu, na baada ya kuendelea kumshikilia Bwana ataleta njia. Bwana atakusaidia. Sasa tafakari sasa, itakuwaje? Ninafanyaje? Kuanzia sasa nimechoka na haya.
Kuanzia sasa nahitaji upenyo, nifanyeje? Rabasheketa, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Je, wewe umemwambia Mungu akuumbie moyo safi, moyo wa unyenyekevu? Unajua mtu mwenye imani anajua kunyenyekea. Ukikosa imani, unyenyekevu utapotea ndani yako. Ukikosa imani, maarifa ya kimungu ya kunyenyekea hayatakuwemo, bali imani ikipotea, kutakuwemo ndani yako nguvu ya kushindana tu na watu. Haleluya. Inuka tuombe. Inuka tuombe.